Shoprite.
Jina naitwa Naaza Nicholas Kirama, ni kwa sasa ni rais wa shirika la Internet Society Tanzania au shirika la mtandao Tanzania. Leo tumekutana hapa tukiwa nchi 16 kusini mwa Afrika ambazo ni wanachama wa SADC. Na lengo la kukutana hapa ni kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vijana. Na huu mtandao unaitwa Southern Africa Regional Youth School on Internet Governance. Kwa maana leo vijana wanakuwa wanajifunza juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na usimamizi wa internet kama mtandao mkuu duniani ambao unawezesha mambo mbalimbali yaweze kufanyika. Nadhani utakubaliana na mimi ndugu mwandishi wa habari kwamba sasa hivi bila internet mambo hayaendi. Kwa sababu utaona kwa mfano sasa hivi internet inawezesha hata we unaweza uka apply au ukaomba leseni ya biashara. Unaweza ukaomba leseni ya biashara ukiwa na laptop yako au ukiwa na kompyuta. Sasa hivi serikali imetengeneza mfumo unaitwa Tausi ambao unakufanya sisi wananchi tunaweza tukaomba leseni ya biashara na kuiprinti hapo hapo tulipo. Kwa hiyo utaona kwamba internet iko inafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa malengo mawili kwa matatu. La kwanza ni kuwaleta vijana pamoja wajue kwamba wanaweza wakachangia mchango wao kwenye masuala ya internet. Na la pili wajue kwamba wanaweza wakashirikiana na wenzao ili kuweza kufanya mtandao wa internet uwe ni bora zaidi katika kujiletea maendeleo binafsi pamoja na yale maendeleo ya jamii inayowazunguka. Na la tatu na la mwisho ni kujifunza juu ya masuala haya ambayo kusema kweli ni masuala ambayo ni mapana sana na inahitaji wao waweze kujifunza ili na wao waweze kuja kufundisha watu wengine. Ndio maana tunaita ni shule ya usimamizi wa internet. Kwa hiyo wapo hapa kama nilivyosema kutoka nchi 16 za SADC na wanajifunza ili waweze pia kwenda kuwafundisha wenzao. Na wito ambao umetolewa leo hii na utoa kwa vijana ni kwamba matumizi ya bando bila faida ni kujiletea umasikini, ni kujichimbia kwenye kaburi la umasikini. Vyuo vingine ambavyo viko wapi Australia au viko Washington State kule juu kule Marekani, unaweza ukajisomea na hizi course zinatolewa bure. Kwa hiyo unajisomea, unajiongezea maarifa mengi tu ambayo yanatolewa bure kwa kupitia mifumo hii ya kwenye mtandao. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba wajifunze namna ambavyo wenzao katika nchi nyingine wanatumia mtandao ili kuleta faida. Kwamba kingine kwa vijana, tunajua vijana wanasema ujana maji ya moto. Lakini ujana maji ya moto kwenye masuala ya internet, unapotumia internet huwa unaacha alama zako kule. Je, wewe kama kijana umeacha alama gani? Je, hiyo alama haitakuja kuwa ni kifungo kwako baadaye kama unatafuta ajira au unataka kuajiriwa Huko serikalini, kwa sababu lazima huko serikalini kwa mfano unaajiriwa, uweze kupata kitu wanachosema ni security clearance. Sasa watakavyoanza kuchimba kuhusu habari zako, je, watakuta nini? Sasa ni vizuri ukajifunza masuala ya kuacha alama, kuacha alama zako, wanasema ni digital footprint, alama za miguu, kwamba unavyotembea tembea kwenye internet huko kuna alama unaacha huko. Sasa hizo alama, je, ni alama nzuri au mbaya? Kwa sababu internet huwa ina tabia kwamba haiwezi kukusahau hata kama ukienda wapi, ile internet kule sehemu ambako umetembea na kutembelea hauwezi kusahaulika. Kwa hiyo ni rai yangu kwa vijana kwamba wajitahidi kujifunza, waweke mambo mazuri, yatawaletea faida kubwa sana sasa na baadaye.
Naitwa Monica Solomon Shimo, ni mwanafunzi wa diploma ambaye nipo kwenye step ya diploma, nasomea pharmacy. Lakini leo tumeona mambo mengi kuhusu internet. Tumeona mambo mengi kuhusu internet ambayo imetufunza sisi vijana kujua nini kinachopasa sisi kufanya wakati tunatumia internet na tunatumiaje internet kwa manufaa zaidi. Kwa mfano tumejifunza kuhusu footprint ya ambayo imetufundisha sisi kwamba ni traces ambazo zinaachwa behind, ni alama ambayo utaacha wewe wakati unatumia internet. Kinamna gani basi? Wewe unapotumia internet, ukiitumia vibaya, basi huko nyuma itakuja kuaffect mbele. Kwa mfano ukiwa una apply kazi, lazima wale watu waangalie wewe kwenye ile background yako au footprint ambayo umeiacha kuna nini hasa. Hasa wakikuta kwamba it's damaged, imeharibika au haina mambo ambayo inawapasa wao kukuchukua wewe, basi wewe utakuwa umekosa ile kazi. Itakuwa hufuzu vitu ambavyo wao wanavitaka. Kwa hiyo wewe kijana unakuwa tayari umejaribia. Kwa hiyo sisi tumejifunza kwamba vijana tunabidi tutumie internet vizuri, tutumie kwa faida, kwa manufaa, kwa sababu internet ina mambo mengi. Tukiwa tunaongelea mambo ya bando, sio tunaweka bando kwa ajili ya movie, na vijana wengi wanapotea sana wanapotumia internet kuangalia labda nude pictures na vitu vingine ambavyo haviwafai, ambavyo ndio vinaleta alama kwenye background yao ya footprint ya naongelea. Kwa hiyo na hasa vijana wenzangu watumie internet kwa manufaa yao ya baadaye, kwa sababu internet ina upeo mkubwa. Kwa hiyo na hasa kabisa watumie vizuri internet.
Okay, kwa jina naitwa Abed Bushra, ni mratibu kutokea shirika la Omuka Organization ambalo lenyewe inajikita na kutoa ujuzi wa kidijitali ili kuleta ujumuishaji wa matumizi hayo hasa kwa mikoa pembezoni. Siku ya leo nimekuwa miongoni mwa vijana ambao nimehudhuria mafunzo haya ya Internet Governance ambapo ni zaidi ya nchi 16 zimeweza kuhudhuria. Moja ya kitu cha msingi ambacho tumejifunza ni kuweza kuhusiana na alama ambazo tunaacha mitandaoni. Vijana wengi tumekuwa tunayo kasumba au tabia. Tumekuwa tunayo kasumba au tabia ya kuwa tunaweka vitu mbalimbali mitandaoni ambavyo kwa uhalisia vitu vile vinakuwa sio sahihi. Kama tunavyojua vijana tunayo maisha ya baadaye. Leo hii umeposti kitu ambacho sio kizuri, lakini kesho utakuwa na nafasi kubwa maybe serikalini. Unafikiriaje jamii itaonaje kiongozi anayewaongoza wakaona mambo yake ya nyuma yalikuwa ni mambo yasiyofaa? Kwa hiyo katika mafunzo haya tunafunzwa kwamba ni kujitahidi yale mambo ambayo tunaweka katika mitandao kuhakikisha kwamba yanakuwa ni mambo sahihi, kwamba tunaamini kwamba internet hata siku moja huwa haisahau. Kitu ambacho unakifanya leo lazima kitakuja kuaffect siku za mbeleni. Kwa hiyo ni kutoa wito kwa vijana wenzangu, hasa hasa tunapokuwa tunatumia matumizi haya ya internet, tuhakikishe kwamba tunatumia katika namna ambayo ni sahihi, ili siku za mbeleni tusije kujuta kwa mambo ambayo tuliyafanya huko nyuma. Siku ya leo katika shule hii tumeweza kujifunza mambo mengi, sio tu mambo ya alama mitandaoni, lakini inatujengea sisi vijana uwezo wa kuweza kuongea masuala mbalimbali yahusianayo na internet. Tunaamini kwamba maendeleo ya internet yanategemea sisi vijana. Kwa hiyo vijana tunapopewa uwezo huu, tunapojifunza masuala haya, naamini itakuwa chachu ya kuweza kuchochea maendeleo ya internet, sio tu maendeleo, kuhakikisha kwamba hata matumizi yake yanakuwa ni matumizi ambayo ni sahihi na vijana walio wengi wananufaika pale wanapokuwa wanatumia internet. Asante.
Supermat Sanitary Pads. Feel different.